Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Tolewa namna ya mziki burudani kwenda kwenye mziki biashara. Kwa hiyo mimi naamini kwamba vipo vitu vingi ambavyo mtaviona kutoka kwake. Yawezekana mlikuwa mnamjua kabla. Nikusaidie kushika kidogo au utashika mwenyewe? Ah, asante. Unaona mwanamke mmoja tu hapa. Inawezekana mkawa mlikuwa mnamjua kabla ama hamumjui kabisa, lakini namna ambavyo anakuja kuingia kwenye soko la mziki ni kitu cha kipekee. Na kwa nini Uswahili?
Sahihi.
Nafikiri Uswahili mtauona, na mimi naamini kwamba upo na utafanyika. Na ndio maana hata mimi nimekuja Kiswahili kama Mswahili.
Sahihi kabisa. Ulibahatika kuziona zile baadhi ya clip ambazo uliigiza katika ile tamthilia ya Ikufumu?
Nyingi nyingi.
Comment pia wanazifuatilia.
Mara kadhaa, sio zote.
Mfumo.
Labda kama yapo maswali kupitia hizo comment pia naweza nikajibu. Hatuonani mara nyingi, kwa hiyo itumieni nafasi ipasavyo.
Waswahili wanasema ndo mfumo wako ule bana wa maisha ule.
Hapana, mimi ujue nabadilika kila namna. Ipo siku ujue unaweza ukanikuta mimi nafunga vioo vya magari pia na yenyewe ni eneo ambalo nimeishi. Ipo siku unaweza ukanikuta narekebisha speed governor pia ni eneo nimeishi. Ipo siku pia unaweza ukanikuta nafanya vitu vingi tu, nimeshusha engine ni eneo pia nimeishi. Ipo siku unaweza ukanikuta labda dobi ni eneo nimeishi. Mimi ni kijana ambaye nimetokea kwenye familia maskini. Kwa hiyo historia inanibeba kuto kuchagua kazi, nikiamini shujaa alili bunduki hata rungu anakwenda vitani. Kwa hiyo kila rungu mimi nimelitumia kuweza kujitafuta na kujipata.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo yale sio maisha yangu. JB alinifuata, mimi nilikataa kabisa kufanya mambo kwa sababu stories zilikuwa ziko wiki na watu wengi walikuwa wanatafuta sifa kuliko hela. Mimi sifa nishapata kabla nyinyi hamjazaliwa au wengine mkiwa wadogo. Mimi nishasifiwa sana. Sasa hivi mimi nataka hela tu. Weka hela twende. Kwa hiyo mimi nilivyoletewa hela, nilivyoiangalia story nikaona hii story naenda nayo, nikavaa husika. Vyovyote mimi sipoweza kucheza ni kwa binti tu. Lakini ukinipa eneo lolote mimi nacheza. Kwa hiyo Beka ni kijana ambaye script iliniongoza, atakuwa hivi, atakuwa hivi, atakuwa hivi, anafanana hivi, anafanana hivi. Kwa hiyo nikaimeza. Tofauti ni moja tu. Wasanii wengi wanapita na script lakini hawaimezi script.
Okay.
Ukiimeza ina maana utaonekana wewe ni yule ambaye unamwekti, sio unamwiga, unamfanyia jukumu lake. Ndio maana unaona naonekana kama mimi ndio zile tabia zangu. Hapana, nilimvaa Beka, mimi sio Beka.
Sahihi kabisa. Industry
Babu,
Yeah.
ya sawa.
tumeona sasa hivi industry ya music imekuwa zaidi kwa upande wa taifa la Tanzania. Tuambie, pengine unafikiri nini kifanyike kwenye upande wa tasnia ya filamu nchini kuhakikisha kwamba tunaingia pia katika tuzo mbalimbali za kimataifa?
Kabla ya kukiri ama kukataa, hichi kiwanda cha muziki kilishakuwa kabla hujazaliwa. Sema tu ni baadhi tu ya sanaa hiyo kuifuatilia, ama wewe umekuwa umekutana na Bongo Flava, ukutana na muziki wa dansi, hujakutana na Remmy Ongala, hujakutana na Marijan Rajabu, anaitwa Jabali la muziki mpaka anakufa. Kama sikumbuki vizuri, atakuwa ametunga nyimbo 128, alafu hakuna mbaya kama Bob Marley. Kulikuwa na Mbaraka Mwinshehe na watu wengine wengi tu wameutendea haki muziki. Sema sasa hivi kuna mabadiliko kidogo, tumetoka kwenye dansi na tuko huku kwenye Bongo Flava, sio? Kwa hiyo Bongo Flava ndio kizazi chenu. Mnapenda sana matusi, madem, kusifiwa na vitu vinafanana kama hivyo. Dansi ilikuwa inaimba maisha, sio? Kwa hiyo ukiniambia muziki umekuwa sasa hivi, huo ni uongo. Muziki ulishakuwa. Sema sasa hivi vijana wanaenda na kizazi chenu na tungo zao ndio za kwenu vile vile, sio?
Unashauri lakini huwa unawashauri maybe kwa sababu upo karibu na WCB sometimes labda hapo Mbosso ulichokifanya.
Watu ambacho wanashinda kukielewa, Wasafi na WCB ni vitu viwili tofauti vinavyomilikiwa na mtu mmoja.
Okay.
WCB inamilikiwa na Diamond Platnumz na hiyo ni lebo. Wasafi ni kituo cha television na radio. Kwa hiyo sisi ni wafanyakazi wawili tofauti. Japo nikiomba ushauri kwa umri niliokuwa nao nitautoa tu. Upande upo na muulizi. Umeshia maswali?
Sawa. Mziki sasa hivi umekuwa ni mashindano kweli kweli. Labda Zembwela, ukimuona mwanamuziki huyo mpya ambaye sasa hivi anaenda kutambulishwa rasmi kabisa leo, unadhani atahimili kweli kweli mikiki mikiki ya mziki wa Bongo Flava?
Mziki sio mashindano, mziki ni biashara. Mpira unaonaje ni mashindano?
Hey, mashindano.
Kwa hiyo unaweza ukasema mimi sipeleki timu ama sianzishi timu kwa sababu kuna Simba na Yanga. Basi tungefuta Mtibwa, tungefuta Namungo, tungetunga Ihefu ashaifunga Yanga hivi karibuni na ni timu ndogo, sio? Kwa hiyo wewe ingia tu vitani. Utajulikana hapo hapo vitani. Mimi siamini katika udogo, mimi naamini katika ufanisi. Unataka kuniambia mimi ni bora kuliko Chazila Ali au Ahmed Kipozi?
Inawezekana.
Hakuna, si kweli. Hao wana ubora, lakini tunakwenda na zama. Hii ni zama zetu.
Na ndio maana sisi tumelishika soko. Sio kwamba eti mimi ndio natangaza peke yangu. Hapana, kila mtu anatangaza. Lakini una ubunifu kiasi gani kwenye maneno, kwa sababu utangazaji ni sanaa kama sanaa nyingine, ila hii ni sanaa ya kuchezea maneno, sio?
Sahihi.
Mimi nimekuja nimewakuta watu, nimewaacha mbali sana. Huo ndio kweli, sio? Kwa hiyo mimi siamini katika udogo. Naamini kwenye kujituma, kumwamini Mwenyezi Mungu, jitihada.
Okay. Ni utofauti upi ambao utakuwepo kwa msanii mpya? Tumeona wasanii zaidi ya 7 sasa hivi wamesainiwa WCB. Tumeona kuna wengine ambao washa kuondoka, lakini uwezo wao tumeona wanaandika na kufanya mambo mengine. Unafikiri labda kwenye performance watu wengi wanakuwa wana judge sana kwenye performance, wasanii wengi wanakuwa wenyewe wana fail kwenye performance. Unafikiri msanii ambaye anatambulishwa leo kwenye performance itakuwa iko vipi?
Ndio maana tuko hapa. Unajua anayotoa usichana kwa mwanamke afaidi, eh? Anakuja kufaidi masela. Sasa wewe subiri hapa. Umenifahamu eh? Akishatambulishwa utakuja kuona na utapata jibu lililokuwepo sahihi kabisa.
Zembwela, ushindani wa wasanii kama hapo umesema mziki hamna ushindani, lakini kwa upande wako nahisi ni mzuri pia kwa sababu hizo labels the way ambavyo zina tupiana vijembe mitandaoni ya kijamii, lakini pia kwenye ngoma huyu katoa kazi, huyu katoa kazi. Kwa upande wako tangu uanze kusikiliza Msondo Ngoma mpaka sasa hivi ni sahihi kwa ajili ya kupeperusha bendera kwamba mziki ili upush, kwa sababu ni kipindi cha mitandao ya kijamii?
Hao wote ambao unawataja wa zamani pia wamepigana vijembe.
Okay.
Yani wote tokea kwenye dansi. Sema sasa vijembe vyao kule kwenye dansi wewe huwezi ukavijua mpaka ufikie katika ondewa kama mimi. Sawa eh? Usimchezee chatu. Oh chatu eh. Gogo simtupie, utaukosa ushindi. Unajua kijembe cha nani?
Tane.
Hiyo umweke.
Yomwe.
Mwingine
Ipi comment kwako kwa vijana wanaojihusisha kwenye industry ya mziki?
Zembwela bana.
Maana tunaona umesema sasa hivi hawaimbi, yani mziki wao sasa hivi hauna maadili, but unawapa comment gani?
hapana, umeninukuu vibaya. Kizazi chenu kinahitaji hiyo. Biashara iko hivi. Sasa hivi wewe umevaa hiyo inaitwa nini? Wigi au rasta?
Nywele.
Nywele zinaitwaje?
Selfie.
Selfie eh? Miaka ambayo mimi nakuwa alikuwa anazichoma. Kulikuwa kina kibanio kinawekwa kwenye moto alafu anachoma. Sasa hivi kile kwa nini hakina soko? Kwa sababu selfie zimekuja eh? Kizazi cha sasa kinataka nyimbo za aina hiyo. Kwa hiyo namaanisha wakiimba hiyo usicheze chatu. Sijui umenifahamu, sijui Zuena, sijui Siwema, nyinyi hamwezi kununua kazi zao. Kizazi chenu kinahitaji nyimbo za hivyo, na wao wanahitaji hela. Jamani, maswali mawili ya mwisho.
Tumalizie na tuzo pia.
Sawa babu,
Ngoja basi tuanze na huyu. Wewe umeuliza maswali mengi sana. Huyu na mwingine, haya la kwako litakuwa la tatu eh?
Tutamaliza, sawa.
nataka nifahamu kitu kimoja.
Ndio.
Hivi wasanii wa zamani wanajaribu kuwa vijana wa sasa hivi kwamba biashara yao ikawa nzuri zaidi.
Gari bovu vutwa lazima. Mwingine
Sawa, nafikiri nimalizie hilo la tatu hilo.
bado kuna mmoja au huku yoyote yule, afu wewe unakuwa wa mwisho.
Tunataka tujue ulivyovaa hivi ni nani aliyefanya hii style ya kukuvalisha siku ya leo?
Mimi kwanza sinaga staili wala sinaga mtu wa kunivalisha. Nimeamka zangu, mimi naenda kazini saa 9 alfajiri. Kipindi changu kinaanza saa 11, masaa mawili kabla na niwe niko. Kwa saa 10 na kuwepo nipo studio. Saa 11 kamili naanza kipindi. Nimeamka, nimeangalia tu kwenye kabati, nimekuta msuli.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.